Red carpet here, the Orange Concert, we see Madam Chimama Wema Sepetu kwenye red carpet hapa, tupige na story.
Mwanamke, yeah.
Okay, sawa. Wakati nyinyi mnaanza tasnia kuipambania kufika mpaka hapa kulipo, kulikuwa hakuna tuzo hizi za wanawake. Sasa hivi zimefika. Unaambia nini wanawake ambao pengine wako mtaani hawapendi kujionyesha, kuonyesha talenti zao, wakiamini kwamba hakuna mtu atakayemuona, atakayemthamini, hata kupata tuzo?
Kwa sababu hata sisi hapa wakati tunaanza kuhangaika na kupambana kwa ajili ya kuonesha talanta zetu, tulikuwa tunafanya kwa sababu ya kujikidhi sisi wenyewe vitu vyetu, yani kwamba kufanya for you, kwamba mimi hapa najijua kwamba mimi ni Wema na talent, then I'm going to do it for myself, kwa sababu najua kwamba nataka kuionyesha the world out there waje wani notice. Lakini sasa hivi tunapewa hizi challenge, I mean tunapewa hizi nyenzo, naweza kusema kwamba opportunities za mpaka kuwania tuzo na kushinda tuzo mbalimbali. I think it's a wake up call pia kwa wanawake wengi. Kwa hiyo wasijiboteke, wasikae nyuma, basi wajitokeze na wataonekana, kwa sababu kila mtu anataka kuonekana, kila mtu anataka kufika mbali, kila mtu anataka yeah.
Sawa. Mimi kwanza nikupongeze. Umekuwa wanasema mtu anayezungumziwa sana toka ulipoanza, pengine sisi ni wadogo hapa mpaka hivi sasa, kila star wa kike anayekuja lazima ajishindanishi na Wema ili kupata nafasi ile watu wamzungumzie. Kwako wewe kama malkia wa nguvu, mpambanaji, uko proud na hiki kitu kwamba mtu lazima ajishindanishe kivyovyote vile na Wema ili apate kuzungumziwa na yeye?
Naweza kusema kwamba ni kitu cha kujivunia at the end of the day, kwamba unaweza ukawa watu wanakuwa wanajishindanisha na wewe, ni kitu cha kuwa proud of. Kwa hiyo I must say I'm proud of myself. So yeah.
Mimi napenda the way ambavyo unaishi na watu.
Na
Haijalishi mtu atatengeneza engo gani ya kukuataki, kutengeneza beef, lakini lazima tu utaliclear ile beef, yani utaliua kwa kutafuta peace, either utamcheki, either utacomment, utatagi. Hii kwako imekaaje?
Mimi niko hivyo. Mimi I'm a person ambaye niko very very free spirited, si hold grudges, sinaga nongwa. I am like that. Niko very easy going. I'm a very very simple person kwa watu ambao wananijua. Kwa hiyo yeah, yani sipendagi beef. Ambaye anapenda kugombana na mimi atakuwa na matatizo yeye kama.
Miss Tanzania ni moja kati ya platform kubwa sana na ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Ambacho na feel proud leo katika red carpet ni kumwona Miss Tanzania aliyekuwa kipindi hicho na Miss Tanzania wa sasa hivi Halima. Lakini ni siku ya wanawake pia. Kuna watu au kuna wazazi wetu ambao hawaamini kwenye hichi kitu, na leo Miss Tanzania wote wanakutana.
Kwamba hawaamini kwamba yani unaweza kusema Miss Tanzania ni heshima kubwa sana, kwa sababu kwanza mkae ukijua kwamba Miss Tanzania anabeba bendera ya taifa.
Yeah. Hii heshima ya Miss Tanzania unaiona kama bado
Miss Tanzania ni nembo ya taifa, ni balozi wa nchi. Kwa hiyo anatakiwa kwanza kupewa heshima kubwa sana. Yaani sio kitu cha kuchukuliwa poa poa. Na waga nasema kila siku, once Miss Tanzania, you'll always be Miss Tanzania. Mimi nitakuwa Miss Tanzania mpaka kufa. Hakuna Miss Tanzania mwingine 2006, ni mimi peke yangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi nina swali.
Nachelewa.
Okay, sawa. Okay, sawa. Shimami, tumalizie. But this time muonekane mtu ambaye una furaha sana kupitia mahusiano ambayo unayo. Pengine unaweza kuonyesha zile moment za ndani kabisa kwamba una enjoy, una furaha, una amani. Maybe
Sijafanya tu mapenzi hadharani.
lakini ni kweli una furaha kuliko mahusiano yako yote ya nyuma.
Sijafanya mapenzi hadharani. Unavyosema kwamba ninaonesha moment za ndani ni kama vile nimefanya mapenzi hadharani.
maneno tu. Maneno tu.
Ni zile unavyoshare hisia zako kwa
I know, yani ni kwamba of course mimi ni mtu ambaye napenda sana kuonesha hisia zangu. Mimi ni mtu ambaye I'm black and white. Mimi nikipenda napenda, nikichukia nachukia. Mimi sipendagi kupretend, siwezi kwanza kupretend. Kwa hiyo na nadhani kwa muda mrefu sana nimekuwa sijapenda na sijakuwa niko happy.
Okay, Chimama, sorry kwa hili swali la mwisho hili hapa.
So naitwa
Swali la mwisho. Lini utaenda kujitambulisha kwa Whozu?
Kwani unadhani kwao hawanijui? Yaani wewe bwana.
Acha.
Eti Chibaba.
Tari.
Kwani wewe kwao kwenu hawanijui? Eh?
Eti tumalize eti tu labda athibitishe.
Eh?